Watu waga wanasema kwamba unapoombea gizani wenzako wanaombea juani. Yaani unapoombea gizani wenzako wanaombea juani. Wewe ukiomba usiku wenzako wanaomba mchana, ukiomba mchana wenzako wanaomba usiku. Unakumbuka maneno fulani hivi ambayo yalionekana kusambaa sana kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anaachana na Diamond. Wapo ambao walimcheka kweli kweli na kumbedha na kumwambia kwamba Tanasha Donna Oketch atapotea sasa. Tanasha Donna Oketch ni muda wake wa kwenda kupotea. Na watu ni wengi sana ambao walikuwa kinyume naye, kama vile tulimwona Juma Lokole, tukamwona Aristote, tukamwona Mwijaku. Wote hawa walikuwa ni watu ambao walimpinga Tanasha Donna Oketch na kumzomea, au sio? Na kumwambia kwamba kula anapoenda ataenda tu kupotea kwa sababu alikuwa anapewa nguvu na Diamond. Juma Lokole alikuwa ni mshikaji wake sana wa karibu Tanasha Donna Oketch, lakini Juma Lokole baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka kwa Diamond, Juma Lokole alionekana kumtupia maneno fulani ya kejeli, kumwambia kwamba yeye alikuwa ni mbaya wa sura, mwanamke hana swaga, mwanamke hana nyota, mwanamke alikuwa tu anaendeleza janga la umaskini kwa Diamond. Kwa hiyo Juma Lokole licha kwamba alikuwa ni mshikaji wake Tanasha Donna Oketch, lakini alionekana kumtupia maneno fulani ya vijembe. Watu wakaanza kusema kwamba da, Juma Lokole leo umekuwa ni wewe wa kumtupia Tanasha Donna Oketch vijembe wakati alikuwa ni mshikaji wako wa karibu. Akasema kwamba yeye hazoeleki. Yaani yeye Juma Lokole mwanamke yoyote asije akamzoea kwa sababu yeye waga haeleweki, au sio? Yaani yeye anafuata maamuzi ya Diamond. Endapo Diamond akisema kwamba leo bwana tunarudi kwa Zari, basi Juma Lokole hana upinzani. Akisema kwamba leo tunahamia kwa Hamisa Mobetto, Juma Lokole hana upinzani. Diamond akisema kwamba leo bwana tunahamia kwa mwanadada Hamisa nani, haina shida, tutaenda wote huko, au sio? Kwa ni na Juma Lokole alisema kwamba yeye yuko hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote asimlaumu kwamba kwa nini anamtupia vijembe Tanasha Donna Oketch. Unakumbuka maneno fulani ya Aristote ambayo alionekana kumzomea na kumwambia Tanasha Donna Oketch amechemka, sijui ni nini na vitu kama vile. Achana na hayo hapo hivi yote. Tanasha Donna Oketch niliweza kukuletea story tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinahusu maisha yake mapya, kwamba kule Kenya anaendeleaje. Tukaanza kumuona yuko swimming pool kule Swahili Beach akila burudani pamoja na marafiki zake. Tukamuona yupo katika club tofauti tofauti, hoteli mbalimbali, lakini pia studio. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye hakutaka kujutia ya nyuma, ijapokuwa wengi walimsema kwa mabaya, lakini yeye hakutaka kujutia ya nyuma. Maisha yake yameendelea kuwa super. Wengi waliposikia kwamba Tanasha Donna Oketch amepata collaboration na wasanii tofauti tofauti kutoka katika mataifa mbalimbali, watu wengi walicheka na kumwambia, "He, Tanasha Donna Oketch bwana, leo umeanza kumlingishia Diamond collabo. Oh, eti mimi na collabo sijui na Wizkid, mimi na collabo na Davido, mimi na collabo na Tiwa Savage, mimi na collabo na Yemi Alade." Watu wakasema kwamba wewe Tanasha Donna wewe, hebu fanya basi action, acha kuongea ongea porojo porojo nyingi. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye watu wengi walijua kwamba hatoenda kufanikisha. Ndio maana hata aliposema kwamba yeye ana collabo na wasanii wakubwa duniani, watu wengi hawakuamini hicho kitu. Kikubwa ambacho mimi nataka nikusanue ni kwamba leo Tanasha Donna Oketch pia ameweza kuazimisha midomo akina Karima Story ambao walisema kwamba kati ya mwanamke ambaye ametoka kwa Diamond amepata zero, yani ameondoka kwa Diamond zero. Unakumbuka kina Zari wenyewe waliondoka na mijumba, au sio? Ijapokuwa sasa hivi hiyo nyumba ilileta mgogoro kweli kweli mpaka akahama. Yani familia mama Diamond ilimfanyia timbuli timbuli Zari mpaka akahama, lakini yeye aliondoka na nyumba, au sio? Unakumbuka Hamisa Mobetto yeye ameondoka na support ya mtoto, mpaka leo hii anapangishiwa nyumba, anapata support ya mtoto na nini na vitu kama vile. So maisha yake ni super. Wengi wanasema kwamba Hamisa Mobetto hata biashara ambazo anazifanya mitaji ametoa kwa Diamond. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto kwa Diamond hajatoka kapa, au sio? Unakumbuka mwanadada Tanasha Donna Oketch kipindi anaondoka kwa Diamond, yeye hakuondoka na kichochote kile, tofauti na kuondoka na mtoto wake. Mpaka simu, watu walimwambia kwamba hiyo simu ya iPhone 11 aiache. Yani watu wana vituko. Yani kwamba ile simu ambayo Tanasha Donna Oketch alinunuliwa na Diamond kwa sababu alikuwa anatumia simu ya iPhone 11 ambayo aliweza kuposti picha siku za nyuma kidogo kwamba ile simu amenunuliwa na Diamond, au sio? Na ile video ilionekana kutrend kwa manoma kwamba da, mapenzi yanaonekana kuwa moto bwana. Diamond ameamua kuchomoa milioni 3 kumchukulia mpenzi wake simu ya iPhone. Inavyoonekana ni kweli wanapendana. Vile vile unakumbuka siku ya birthday ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Mama Diamond, wote wawili Diamond aliwanunulia magari, au sio? Magari ya kifahari kweli kweli. Lakini Tanasha Donna Oketch baada ya kuondoka hakuondoka hata na hilo gari. Watu wakaanza kusema kwamba hapo unatakiwa tu kuondoka na mtoto kwa sababu wewe hata hiyo simu haikufai, au sio? Yani hiyo simu sio ya kwako, unatakiwa umwachie Diamond. Wengi waliamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni maskini, yani Tanasha Donna Oketch kula aliko kwao hana chochote, hana lolote. Lakini leo kaweza kuposti bonge la mjengo kwenye ukurasa wake wa Instagram, uwezo kaamini. Bonge la mjengo, bonge la nyumba, bonge la nyumba fulani vya kifahari kweli kweli. Wengi wetu tunakuwa tunaamini kwamba tukimwona mtu yupo katika maisha fulani kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaanza kumjaji kwamba huyu hawezi kufanya kitu fulani, hawezi kufanya kitu fulani, hana pesa, ni maskini na nini. Lakini hatuwezi tukajua maisha ya mtu ya uhalisia nje ya mitandao, au sio? Yaani wengi waga tunajaji watu kutokana na mitandao. Mtu akiposti labda picha ameng'ara, ameposti picha na majumba kifahari, ameposti picha labda na magari, wengi tunaamini kwamba yale majengo na yale magari anamiliki, lakini kumbe unakuta ni hewa tu. Lakini yule ambaye anaposti yupo katika miti, mashamba na nini, wengi aga tunaamini kwamba ni maskini na nini, hawana vitu. So Tanasha Donna Oketch wengi wetu tulikuwa hatujawahi kumuona kwamba ameposti labda picha na magari makali, majumba kifahari. So ndio maana watu wakamjaji kwamba ni mwanamke ambaye hatakuwa na kitu chochote kile kwenye maisha yake, lakini kumbe sivyo bwana. Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba yeye maisha yake ni super na amebahatika kununua bonge la mjengo, alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba God is good. God is good, kwamba Mungu ni mwema. Yani hata kwamba Richard nimesemwa sana na nini, lakini Mungu ni mwema. Kwa hiyo amepingana na yale maneno yote ambayo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Tanasha Donna Oketch yeye bwana hataweza kufanya chochote, si lolote bila Diamond, au sio? Yani kwamba hawezi kufanya kichochote kile bila Diamond, na yeye pale alipo si lolote bila Diamond. Lakini leo kaamua kutuaminisha kwamba sio kweli bwana, ye mwenyewe ana pesa za kununua majumba ya kifahari, ye mwenyewe ana pesa za kuroli in town na magari makali vile vile, kwenda sehemu classic kama vile Swahili Beach na nini na vitu kama vile. Sasa ni moja kati ya story ambayo imeonekana kuzungumziwa sana na wengi wamesema kwamba Tanasha Donna Oketch hongera kwa sababu umeweza kupingana na wale watu ambao walikuwa nadhani kwamba wewe hauna chochote, yani wewe ni familia ya kimaskini. Unajua, moja kati ya video ambazo watu wengi walikuwa wanazisambaza kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch kaweza kuondoka kwa Diamond ni zile ambazo zilikuwa zinaonyesha familia ya Tanasha Donna Oketch. Zilikuwa zinapostiwa sana na Wakenya ili kuwaaminisha Watanzania kwamba Tanasha bwana, mbona ni mwanamke ambaye ana maisha classic tu, yani si mwanamke choka bwana. Kwa hiyo walikuwa wanatumia picha lakini pia video kuposti mitandaoni ili watu waweze kuona kwamba ile familia ya Tanasha Donna Oketch si ya kitoto, si ya kizembe, ni familia fulani hivi ambayo inajiweza. Lakini watu wakabodha na kusema wapi wewe, Tanasha Donna Oketch hana kitu. Lakini leo kaamua kuwathibitishia kwamba yeye pia anajiweza kwa sababu amenunua bonge la mjengo na akaposti kwenye Insta story yake. Ni hapo hivi ambayo unaiona, Tanasha Donna Oketch ameandika God is good. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.